Lukumai yule pale nitamwita, na baadaye vile vile kura ya tatu kwa nani? Kwa Violet, diwani wetu na madiwani wengine wote. Nimeona wengi, natambua uwepo wenu kwenye kata tofauti tofauti na madiwani wa viti maalum. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi naomba, mengi yamesemwa, sitayarudia. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni kushika dola, na kazi ya vyama vingine vyovyote vya siasa ni kushika nini? Na Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, tunaenda kuweka historia. Mama Samia ni mwanamke wa kwanza Tanzania kuingia na kugombea kwenye chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, na tumemweka mbele kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kuvunja rekodi ya nchi kwa mara ya kwanza. Kina mama wote ni waombe, kina baba wote ni waombe, wadogo zangu vijana wote ni waombe, kina dada wote ni waombe, tutoke kwa pamoja kutoa kura zote za ndio kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbunge wetu wa Arumeru Magharibi, daktari wa binadamu, mzee bingwa kabisa. Jamani, si mnaona hata mwendo ulivyo kibunge bunge kabisa namna hiyo. CCM oye! Wangapi mtampa Dr. Lukumay kura? Wangapi mtampa Violet kura? Wangapi zote za miminika kwa Mama Samia? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mbunge, karibu ongea na hadhara hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi Zaitun, mbunge wetu mstaafu, mwenyekiti wa CCM yetu ya Arumeru, katibu wetu, waheshimiwa madiwani wateule na Mheshimiwa Violet diwani mteule wa Kisongo, viongozi mbalimbali, wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza kabisa nafahamu mnanijua jina Dr. Johannes Lembulung, mnanikumbuka. Nianze kwa shukurani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwepo hapa leo kwenye uzinduzi wa hii kampeni. Jambo muhimu sana kwa miaka 5 ijayo kwenda kuhakikisha maisha ya watu wetu yanaenda kuboreka kwa kuwa na viongozi wazuri. La pili ni shukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kupendekeza na kuteua jina langu kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Umesahau, mlijitokeza kwa wingi siku ile mkanipa kura, nikawaambia naitwa Lembulung. Bado mnakumbuka Lembulung? Kwa hiyo nawapenda. Nafahamu matatizo ya Kisongo, changamoto za elimu, changamoto za afya, changamoto ya mikopo, pamoja na kwamba mna vikundi 21, barabara nafahamu. Ninasema kitu kimoja tu, iwapo tutaenda kushirikiana vizuri, tukafanya kazi pamoja, tutaenda kupunguza hizo changamoto. Nafahamu mna mradi mkubwa wa maji wa Elkerina ya Ngorora, tutaenda kumalizia, sasa imefikia asilimia 75-80. Violet ameelezea miradi vizuri, sina haja ya kurudia. Lakini kuna changamoto ya barabara. Barabara zetu nyingi za huku vijijini kwetu hazipitiki, ni kweli au sio kweli? Lakini niliwaambia siku ile, narudia tena leo, jimbo la Arumeru Magharibi tuna mitambo mikubwa ya kutengeneza barabara. Nitaenda kuhakikisha kwamba tunasimamia hiyo mitambo mikubwa ya kutengeneza barabara, kuhakikisha kwamba barabara zote za Kisongo zinapitika kwa wakati wote. Mitambo ile imenunuliwa kwa kodi zenu, tuna haki ya kuzitumia na kuhakikisha kwamba barabara zinapitika. Lakini nimesikia swala la VETA. VETA bwana, siwezi kuelezea, wale tumeelezea vizuri. Tutaenda, mimi nitaenda, mimi ni mnyenyekevu kwa kuomba. Nitaenda kuomba tupate chuo cha VETA. Na huyu jemedari wetu huyu mwenyekiti wa wilaya sisi, sijui ulijuaje? Tulikuwa kwenye kikao fulani ukapendekeza hilo jambo. Leo wananchi wameleta, hebu tukalisimamia hilo kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata chuo cha VETA kwa wingi. Tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Wangapi watampa kura za kutosha? Na hizi ndugu zangu hazitoshi. Nawaomba kitu kimoja, tukahamasishe wananchi wote watoke kumpigia Mama Samia Suluhu kura. Hata wa upinzani, wewe ongea naye kwa lugha nzuri, atatoa tu hizo kura. Ukiongea atatoa kura.
Ukishamaliza kumpa kura nyingi, ile vita mnayosema nikienda kumwambia nitakusaidia. Umekuwa mdada mzuri ambao ulikuwa unapambana na maisha yako. Wapambane na hawa kina mama nao. Waongeze, tukasimame pamoja, waende kusimama kwa miguu yao. Kwa hayo machache ndugu zanguni, nawashukuru kunisikiliza, na tuendeni tukapige campaign, tuwahamasishe watu wajitokeze kupiga kura. Nashukuru sana.
Mzee anawaka namna hii. Lakini sasa kina mama ameshaoa. CCM oye! Wangapi tutampa kura Dr. Lukumay? Wangapi tutampa Vai na madiwani wote? Tunashukuru sana. Ndugu zangu, kwa kumalizia, naomba tukakae mheshimiwa. Mbele anaendelea, anazidi kutembea. Ikie Bwana, e Bwana, mpandishe Mama Samia, e Bwana, umuinue kwa imani, asimame, apande milima yote, e Bwana umpandishe Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge Dr. Yohanes Lukumay oye! Waheshimiwa madiwani wetu wote oye! Vaileth oye! CCM oye! Nani kama CCM? Mungu.
CCM oye! Waheshimiwa viongozi mliofika, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu, wananchi wa Kisongo walikumisi sana. Ulipotuma message kwamba unakuja walifurahi kweli kweli. Lakini baada ya kufika mwenyekiti wangu pia hapa kuna ahadi fulani ambayo ametoa kwamba kesho kutwa tukiongoza na huyu asemi uongo, atafanya jambo juu yetu. Tunampokelea. Lakini nataka nikwambie mwenyekiti, kuna mzee wa ukoo hapa, kabla hujafika alitoa ahadi na yeye akasema kesho kutwa baada ya uchaguzi madiwani wote wakishamaliza kuapishwa atakaribisha ndani ya Kisongo hapa Lesra. Na mzee wetu yuko mzee baba, njoo hapa mwenyekiti. Lakini tunaogopa, natamani ningeongea sana na mwenyekiti alitamani aongee, lakini muda katibu wetu. Sasa nasema niahirishe kikao hiki, niahirishe kikao mpaka siku nyingine tunapoendelea na kampeni kwa vijiji vyote, na tarehe 19 mbunge wetu atarudi, ataonana na viongozi.